Historia kidogo ya sisi wanadamu, tunatoka wapi na kwa nini tuko hapa. Tukilijua hili, pengine himma zetu zikapanda juu zaidi kwenye lile ambalo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa ulimwenguni. Na pia paka katika baadhi ya vizizi vya unsuria na asabia na ubaguzi wa rangi, ukabila na mengineyo. Kwa hiyo hili nimeona nilitangulize na nitalizungumzia kwa mujibu wa ayat min alkitabi wa as-sunna, na kutoka katika min al-ayat min alkitabi was sunna, katika Qur'an na katika as-sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi wanadamu ni kama alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Al-Aziz pale aliposema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabirun, kama ilivyokuja katika aya 13 ya suratul Hujurat. Nitazitafsiri aya hizi, na aya nyingine ni aya katika suratu An-Nahl aya 72 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afabilbatili yu'minun wa bi ni'mati Allahi yakfurun. Na kadhalika aya 21 katika surati Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wal ayatu fi hadha al-babi kathiratun jidda. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Al-Aziz anatuambia kwamba katika ile aya 13 ya suratul Hujurat anasema, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Sote tumjua mwanamume huyo ni nani na mwanamke huyo ni nani. Kwa hiyo tumetokana na watu hawa wawili, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, na tukawafanya nyinyi katika shu'ub, katika mbari kuu zile, mataifa makuu, na chini yake pakatoka qabail, makabila. Na ukitaka utapambanua zaidi, baada ya makabila kuna fasail, kuna ashair, kuna afkhadh, kuna butun. Na karibu maneno yote haya yametajwa kwenye Qur'ani ila mawili tu, al-afkhadh wal-butun. Lakini ukisoma katika ayat, wa anzir ashirataka al-aqrabin, al-ashira imetajwa, wa fasilatihi allati tuwihi, fasila imetajwa. Na shuub na qabaili ni hizi zilizotajwa hapa. Kwa sisi wanadamu tumetokana kwenye asili moja, kisha tukaja tukagawika kwenye shuub na tukagawanyika katika qabail. Aliyefanya kazi ya mgawanyo huu ni al-Alimu al-Khabir, Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo kubwa kabisa litaarafu, ili mpate kutambuana.
Lakini sio asili ya ubora wala sio asili ya utukufu. Kwa kuwa wewe tu ni bani fulani, watokana na mbari fulani au kabila fulani, basi wewe ni bora kuliko mtu fulani. La, ikikujia hiyo katika akili yako, ujue ni sheitani ndiye aliyekuchezea wewe, umechezewa na sheitani. Ikikupitikia tu kwamba kabila langu mimi ni bora kuliko kabila fulani, au lugha yangu mimi ni bora kuliko lugha fulani, ujue kwamba wewe umechezewa na sheitani. Asili ya hivi vitu vilivyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni taarafu, lakini almakruma iko katika taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kwenu nyinyi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyekuwa taqi zaidi kuliko mwingine. Ukizidi katika takwa utazidi sharaf, ukizidi katika takwa utazidi karama, ukizidi katika takwa utazidi fadhila. Kwa masala ghairu manutatin bil qabail wal ashair wal afkhadh wal fasail wal butun wala fi al alwan wal alsun, la, haiko hivyo. Asili ya sharaf ni taqwa Allah azza wa jalla, inna akramakum inda Allahi atqakum. Na ukiangalia mtiririko wa kuumbwa mwanadamu na kuja hapa ulimwenguni uko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amevileta vizazi vizazi baada ya Adam alayhi salatu wassalam, amevileta katika ulimwengu, watu wakazaana wakaingia wakawa wengi. Lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia Allah katika al-hadith al-Qudsi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Iyadh bin Himar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم amesema Allah, inni khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum ash-shayatin faharramat lahum ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Hakika mimi nimewaumba waja wangu wote ni hunafa, ni watu viumbe vilivyoacha shirki, yani almailuna an shirki walmuqbiluna ila tauhid. Ndivyo watu walivyoumbwa, ndio asili ya maumbile ya mwanadamu ni tauhid. Ameumbwa mwanadamu hivyo, wanadamu wote wameumbwa hivyo, kumpwekesha Allah alwahid alqahhar. Na watu waliishi katika hali hiyo ya kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na chochote, mpaka alipowajia wao sheitani, fajtalathum ay sarafatuhum au dhahabat bihim, akawapondosha wao, akawatoa wao katika njia ya sawasawa, wakaanza kuyaharamisha mambo ambayo Allah amewahalalishia wao, na wakaanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo hawana hoja yoyote kwamba hao wanafaa kuwa washirika wa Allah. Wakaanza shirki. Ilipokuja shirki katika ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam. Falabitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Qur'ani inatueleza hivi. Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam akakaa na wao kwa muda wa miaka 1000 isipokuwa 50. Anawalingania kwenye tauhid, waache hii amali mbaya ya ashirku billah. Anayedhania kwamba asili ya wanadamu fulani ni shirki, dhana yake ni ya kimakosa na hajui historia sahihi. Kuna watu wanadhania kwamba asili ya Muafrika ni kuabudu mapango na kuabudu mizimu na uchawi, kwamba hii ndio dini ya wazee wetu, tuache dini za wazungu na Waarabu, wakikusudia Uislamu na Ukristo. Wao waona kwamba dini ya mababu zao ni kuabudu mizimu. La, asili ya wanadamu wote Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Shetani ndiyo aliyekuja kufanya kampeni ya kuwatoa wanadamu katika tauhid na kuwapeleka katika shirk. Ndipo Allah akawaletea mtume wake Nuhu alayhi salatu wassalam, akawalingania, wengi wakamkataa. Fama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa watu wachache tu. Allah akaleta gharka inayofahamika katika vitabu vya tarikhi kuwa ndio gharka kuu iliyofunika ulimwengu. Ardhi ikajaa maji, ikapasuliwa mito ya ardhini na maji yakabubujika kutoka mbinguni. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, gharka ikameza kila mushrik. Sasa hapa ndipo historia mwanadamu mpya ilipoanza. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Al-Qur'an baada ya gharka hii, anasema faja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi chake Nuhu alayhi salatu wassalam ndicho kilichosalia. Kwa hiyo akawa Nuhu alayhi salatu wassalam ndio abul bashari thani, ndiye baba wa watu namba mbili baada ya Adam. Kisha kuna Nuhu alayhi salatu wassalam. Vizazi vyote vilivyokuja baada ya Nuhu watokana na yeye. Wanawachuoni wa tarikhi kwa kutegemea habari za wana wa Israeli kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema hadithu an bani Israila wala haraj wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanaeleza ya kwamba watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam waliobakia alikuwa ni Sam, Ham na Yafith. Sam, Ham, Yafith. Hawa ndio watoto watatu wa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, na kutokana na wao ndio ukajaa ulimwengu. Sam na Ham na Yafith. Ndio hapo Allah subhanahu wa ta'ala alikusudi waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Ukirejea katika suratu Safat utaipata aya hiyo ya 77 ieleza namna hiyo. Ham ndiye baba aliyewazaa wakina Kush, Misraim au Misri, Putu, Kanaan na wengineo katika watoto wako. Na hizo ndio mbari kuu za wengi katika Waafrika. Waafrika wengi ni Wahemit. Historia hizi mara nyingi huwezi kuzipata shule. Kule skuli watu wadanganywa. Kuna wataalamu wa uongo na kutunga uongo kina Charles Darwin na wengine waongo wakubwa, kadhabun, kazi yao kuwadanganya watu. Waliokwenda skuli nilipotaja jina hili wanafahamu kwamba mtu huyu kaleta nadharia gani, na ukiwa waikubali basi na wewe pia ni katika hao. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio aleta nadharia kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Ni uongo. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Sunna ndio inatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wahi unapotueleza, si nyani. Sasa kuna uongo mwingi sana. Kwa hiyo kuna haja ya kueleza historia hizi wakati mwingine ili mtu ajue yeye ni nani. Wewe sio nyani, wewe ni mwana wa Adam. Ndio maana ukaitwa mwana wa Adam. Na Allah Adam amemuumba yeye mwenyewe kwa mkono wake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Ni ayat mwazijua zisoma katika sura al-Baqara. Allah alipotaka kumuumba Adam sio nyani, akampa ilmu, akamfadhalisha juu ya viumbe. Kwa hiyo watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam hawa watatu, mmoja ni Ham, ndio wengi mliohudhuria hapa, wengi sio wote, mnatokana na Ham.
Nyinyi ni Mahemit. Kama wewe sio Mkushi, wewe ni Mnailot. Kama wewe si Mnailot, wewe ni Mbantu. Kama wewe si Mbantu, wewe basi ni Mkoikoi wa Khoisan, watu koko na mataifa na Waberber na wengineo. Huwezi ruka hapo maadamu wewe umetokana nani? Na Ham ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Na katika kizazi chake ni kina Kanaan yule mkubwa, na Nimrod ibn Kanaan alikuja wakati wa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na akampinga Nabiullah Ibrahim, Allah akamwangamiza kama ilivyotajwa katika Bakara. Kadhalika katika watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam, sitaki kwenda sana huko. Sam ndiye baba aliyewazaa baadhi ya Waasia kama Waarabu, Wayahudi, Mapesian na baadhi ya Wakurdi wanatokana na Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo wanavyotaja kutoka kwa Bani Israili. Na Yafith ndiye baba wa wale wa Mongolia wa kale na Maturki wale wa kale ambao asili yao ni Machina, Warasha, wazungu hawa, na Yajuj wa Majuj umma pia wanatokana na Yafith ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo mataifa yakatawanyika, wakapatikana hawa hivi, wale vile, wale vile, rangi zikatofautiana, lugha zikatofautiana. Na hizi ni katika ayatullahi tabaraka wa taala, kama anavyosema min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalamin au lilalamin. Yote imesomwa. Hakika miongoni mwa miujiza na alama za uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba mbingu na kuumba hii ardhi. Alama kubwa na ishara kubwa za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ishara nyingine kubwa ni kutofautiana kwa lugha zenu. Zile lugha zinatofautiana kiasi ambacho wewe kuna lugha ukisikia wacheka, no, azungumza kama ndege, wale wazungumza kama vita. Ndugu zako wale ni ndugu zako wale, mmetoka mahali pamoja nyinyi, lakini lugha zenu zimetofautiana na kutofautiana rangi zenu. Hakika katika hayo kuna alama nyingi sana kwa walimwengu, tukienda lilalamin. Lakini kuna katika hayo alama nyingi sana kwa wenye kujua, ikiwa lilalimin. Alama nyingi sana, ishara nyingi sana, utamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake na uwezo wake. Wakaja baadaye mitume, baada ya kuwa watu wamerudi tena katika shirk, Allah akampeleka Nabiullah Hud kwa watu wa Al-Yaman, akampeleka Nabiullah Saleh huko katika miji kaskazini huko mwa Saudi Arabia, akampeleka kwa watu wa Thamud, akaletwa Nabiullah Ibrahim kwa jamaa zake, na akamtuma kwa mfalme Kanaan, Namrud bin Kanaan wa Babylon, akafanya jeuri. Nabiullah Ibrahim akafanya hijra, akaja zake Afrika, akapata suria wa Kiafrika, Mkipt dada yetu, sio wa Afrika, ndiye akamzaa Ismail. Katika baadhi ya makabila huwa mara nyingi nasema kama Wadigo wenyewe na maneno wasema kwamba sisi Waarabu tumewazaa wenyewe watoto wetu, wana msemo wao, sitaki kusema tu, lakini wa zamani kabisa tumewazaa wenyewe hawa. Lakini Waarabu wenyewe ni Waarabu al-Adnaniyun, kwa sababu Waarabu wanagawanyika katika makundi, al-Qahtaniyun wal-Adnaniyun. Waarabu wa Yemen ni Maqahtan, Waarabu wa Hijazi ni Adnaniyun, wamezalikana kutokana na Ismail. Asili yao ni moja, lakini huyu Ismail ni mwana wa Ibrahim, sawa. Mama yake ni Mkipti kutoka Misri.
Alipoishi na Waarabu naye akawa Mwarabu, na ndio maana Waarabu wanagawanyika al-Arabu al-Baida wal-Arabu al-Musta'raba wal-Arabu al-Ariba wal-Musta'raba. Al-Baida wanasema hivyo, al-Baida ni wale Waarabu wakali waliotoweka, wakiwemo watu wa Adi na wengineo katika makabila ya kale ya Kiarabu yalitoweka hayo, la ya'lamuhum illa Allah. Alafu kuna Waarabu al-Ariba, Waarabu wale wa asili wenye kutoka Yaman. Alafu kuna al-Arabu al-Musta'raba, Waarabu maridhawa waliukubali Uarabu kuwa kabila lao na lugha yao kupitia baba yao Ismail, wakazalikana Waarabu wa Hijaz, na kutokana na wao akazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam min samimi Quraish. Lakini watu wote kutoka kwenye asili moja, asili moja ya kiuzao na asili moja ya kiimani, nayo ni tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mtu ametoka nje ya tauhid, amekhalifu fitra, maumbile sahihi aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amechagua maumbile ya kishetani. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini watu wote kutoka kwenye asili moja. Na ukimwona mtu ataka kumbagua mwenzake kwa sababu ya lugha tu, basi ujue kwamba huyo ametoka kwenye fitra, ameingiwa na naz'a ya kishetani. Ukimwona mtu atakumbagua mwenzake kwa sababu ya rangi, ujue kwamba huyu amepatwa na naz'a ya kishetani. Na haya ni mambo ya kwa wingi sana kwa makafiri. Ubaguzi wa rangi uko kwa kiwango cha kutisha kabisa, usiomithilika. Uislamu umekuja kuyapinga na kuyabomoa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annasu sawasiyatun ka asnanil misht, watu wote sawa, wamelingana sawa sawa kama vile meno ya shanuo. Hakuna la fadla liarabiyin ala ajami wala ajamiyin ala arabi, hakuna fadla hiyo. Hakuna ubora wa Mwarabu juu ya Mwajemi asiyekuwa Mwarabu, wala hakuna ubora wa Mwajemi juu ya asiyekuwa Mwajemi juu ya Mwarabu. Hakuna ubora huo. Ubora uko katika takwa Allahi azza wa jalla. Nadhani nimefahamika katika mada hii inahusiana na swala la tarikhi. Nina mambo mengi ya kuyaeleza, pengine yakawapa faida, lakini sio maudhui yangu.